Sonia, naomba utulie, kaa kwa kutulia. Leo mimi nipo kwa ajili ya kukuambia. Nataka nikupe vidonge vyako, nikupashe binti, upashike. By the way, kwa mimi ninachojua, wewe hunijui vizuri. Ndio maana unajitahidi sana kuniingia maungoni. Ila mimi kwa sasa nipo tayari kukuonesha upande wangu wa pili wa shilingi. Lakini Baba Karobo ni mtamu hatari. Na siko tayari kumpoteza shumbe wangu.
Hadi hapo tayari Sonia ameshakwisha kushtukiwa, na ndio maana wakati alipoambiwa aliweza kushtuka kweli kweli. Hii ikimaanisha kwamba tayari imefahamika. Pale alipoambiwa kwamba dawa zake zote zimeishia kwa Karobo, hapo alishtuka. Hii ikimaanisha kwamba tayari Mdoli ameshakwisha kujua mbinu ambazo anazozitumia kwa sasa. Ndio maana akaweza kumchana na kumwambia kwamba mbinu anazotumia ni za kizamani. Hii ikimaanisha kwamba sasa tayari kama alivyosema Mdoli yupo tayari kuweza kumuonyesha upande wa pili. Yaani inamaanisha hapa mambo yamevurugika kabisa na mambo ni mapya. Ukiachana hayo kwa upande mmoja au mwingine, kule nyumbani kwa kina Fasheni pia mambo ni mazito tena. Wale pia wanakwenda kuachana. Basi huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia sana aidha juu ya swala zima la Sonia kuweza kufahamika, kuweza kujulikana mbinu zake zote za kichawi. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umefahamu. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umeshakwisha kuwa miongoni mwa familia au miongoni mwa watu ambao mnaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi moja kwa moja kama nilivyokujuza, karibu hapa tunakwenda kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli kama tulivyoona katika hatua iliyopita, ambapo mambo mengi yalikuwa yamesheheni na yamejaa kweli kweli, ambapo hapa sasa nakwenda kufahamisha uweze kufahamu moja baada ya jingine, na ukweli wote utapata kuweza kufahamu na kila kitu kitawekwa wazi. Lakini pia kama nilivyokujuza, nakwenda kufahamisha ni matukio gani ambayo yanayokwenda kutokea. Basi tuweze kutazama uchambuzi kama tulivyoona moja kwa moja mwanzoni kabisa katika hatua iliyopita ile ambayo tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Karobo kabadilika kabisa, na hiyo yote ni kwa sababu ameweza kuwekewa madawa ambayo ameweza kuwekewa. Ama hakika ukiyafikiria na kuyatazama bila shaka ni hatari sana, kwa sababu yamekwisha kumbadilisha na ameweza kumfanya aweze kuwa anamkubali na kumpenda tu mama yake. Hii ni mbinu ambayo ameweza kuitumia, lakini ni kama sasa huyu ambaye ni Mdoli ameweza kushtukiwa. Sasa wakati simu ile inapigwa aweze kupigiwa simu, basi waliweza kuweza kuongea na baba Karobo, lakini mwisho wa siku ilionyesha wazi kwamba hapo kuna kitu cha kitofauti kabisa ambacho huyu ambaye ni mama Karobo ambaye ni Sonia alikuwa ni kama anaonyesha hali fulani hivi kama hajui kinachoendelea. Hii ikimaanisha kwamba alikuwa yupo kwenye mchezo ambao alikuwa anaucheza. Kwa hivyo ukijaribu kutazama ukweli ni kwamba Sonia ni mtu wa ajabu sana, lakini kwa kuwa imeweza kufahamika, basi katika yale yanayokwenda kutokea, basi hapo mambo yatakuwa mazito. Sasa tuje katika issue nyingine ambayo hapo tunaweza tuweka debate na tukaweka point kidogo. Tumeweza kuona Rufa ameweza kutoka. Sasa kitu alichokifanya Nasla ni kitu ambacho kiukweli kwa upande wa kifamilia ni kitu kibaya sana. Lakini pia kama ingekuwa hivyo basi huyu ambaye ni Rufa hakutakiwa kuweza kusema, lakini kwa kuwa Rufa ameona iwe hivyo, basi kama mbwai na iwe mbwai, akaweza kuzungumza moja kwa moja na kuweza kusema juu ya kile ambacho kimechujili, hasa akimfahamisha kwamba swala la yeye kutoka aweze kumuuliza mke wake. Sasa ukiachana hayo ni kwamba hii inakwenda kupelekea waweze kuachana, ndoa hiyo iweze kufa. Kumbuka aliweza kumwambia kwamba enough is enough, hai akimaanisha kwamba amechoka kabisa. Kitu alichokifanya kiukweli na kiuhalisia ni kitu kibaya sana, hasa kwa upande wa kuweza kufanya maamuzi. Ni bora angemshirikisha na kuweza kumwambia. Lakini kitu kibaya sana ambacho kimemuumiza sana Fasheni ni pale ambapo alipokuwa akimuomba hela, halafu mwisho wa siku anamuomba hela, anamuomba hela, halafu mwisho wa siku kumbe hizo pesa ambazo alikuwa anamuomba zilikuwa zina mpango mwingine kabisa, mpango ambao ulikuwa ni wa kwenda kumsaidia Rufa, kitu ambacho ni cha kitofauti. Sasa hapa hii inakwenda kuleta shida kubwa sana, kwa sababu Fasheni ni mtu mwenye maamuzi, na hapo atachoka kabisa, japo watakaa vikao, watasikilizana. Kumbuka kibaya zaidi, Wameweza kufunga ndoa ya kanisani kabisa. Kwa hivyo hapo inamaanisha kwamba ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa, inabidi waweze kwenda kanisani kuweza kuweka mambo sawa. Kwa hivyo hapo bado kuna kazi, japokuwa hii inakwenda kuleta picha tofauti kabisa, ni maana hapo ndoa inakwenda kuwa nyingine. Kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza ukashauri hapo? Unaweza ukadondosha maoni gani hapo kwa upande wako? Ni kipi ambacho unaweza ukakiona kwamba ni cha kitofauti sana ambacho kitakiwa kiweze kufanyika ili kusudi kuweza kutokea haya? Kwa sababu ni kweli huyu ambaye ni Nasra anamjua Rufa vizuri, kwa hivyo kuna huruma fulani hivi ambayo imemuingia ambayo imeweza kupelekea huruma hiyo ambayo imeweza kupelekea kidogo kuweza kuwa na utofauti mkubwa sana, hasa katika upande wa kuweza kuona namna gani atakachokufanya. Lakini maamuzi aliyofanya ni kweli amefanya maamuzi ambayo kiukweli yamemuumiza sana Fasheni, kwa sababu pesa aliyotumia ilikuwa ni ile. Kwa upande gani ni kipi ambacho unaweza kudondosha maoni hapo? Dondosha maoni yako hapo chini. Kwa upande wako unaonaje au unashauri vipi? Sasa kitu kingine pia ambacho aidha kilikuwa ni cha kufurahisha sana ni kwa upande wa Kizibo. Kizibo bana kakutana na aliweza kukutana na nani? Na yule ambaye ni Kisoda. Wamekutana, lakini ameonyesha kama anajitahidi sana na anamumudu sana Kisoda, lakini mwishoni baada ya kuondoka amedondoka chini na kutoka na pressure kubwa sana. Hii ikimaanisha kwamba kuna kitu cha kitofauti kabisa ambacho kimeweza kumwingia au kuashiria kwamba aidha atakuwa anamuogopa hata siku nyingine. Kwa hivyo kupitia hilo swala linakwenda kuleta picha tofauti kabisa. Sasa issue ni mambo ni mengi kweli kweli, lakini kitu kibani kwamba kwa sasa Kisoda hana nguvu tena zozote zile za kuweza kufanya kitu chochote, lakini hajui, ndio maana hiyo nguvu tu ya kupotea na kurudi hiyo kidogo inasaidia pia, kwa sababu inaweza ikamtisha mtu mmoja kuoneka kuwa serious zaidi katika issue ambazo aidha anakuwa hazijui zinakwendaje. Sasa tukimalizia moja kwa moja, kama nilivyokujuza, tuliweza kuona ni kwamba huyu ambaye ni mpango wa huyu ambaye ni Sonia, mpango wake ilikuwa ni kwamba aweze kuhakikisha anapambania kila kitu waweze kuishi hapo, aweze kuishi hapo, ili akiishi hapo basi aweze kufanya mambo yake. Kwa hivyo ndio maana alikuwa anajaribu kuongea namna ile ili kusudi kuweza kuleta utofauti kidogo ambao utakuwa ni wa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mambo fulani ambayo yanakuwa sawa. Sasa issue ni kwamba shida inakuja ni kwamba aliyokuwa anaongea nao wapo vizuri na wanaelewa kabisa mbinu zake. Sasa mwisho wa siku amejikuta akishtukiwa baada ya Baba Karobo kuweza kutoka na kuweza kumchana ukweli. Baba Karobo hajui kinachoendelea kwamba kama hii issue imepangwa au ni ya kichawi. Lakini Sonia ameshakwisha, lakini kwa upande wa Mdoli ameshakwisha kushtukia hiyo issue na kaamua sasa aweze kuona namna gani atakavyofanya ni kumchana kwanza ukweli, halafu kisha aone namna gani atakavyodili naye kwa sasa. Kwa hivyo hii inakwenda kuleta picha tofauti kabisa na kitofauti ambayo aidha kwa namna moja au nyingine inaweza kumsababisha kidogo huyo mama Karobo ambaye ni Sonia aweze kubadilika. Lakini kuna shida kubwa sana kwamba je, atabadilika kwa sababu gani? Kwa sababu hapo alipo kama mnavyojua ana ukimwi, lakini hataki kukubaliana na yote. Kwa hivyo yote kwa yote alishasema kwamba atapambana kwa kila namna, japokuwa ameweza kuchana ukweli lakini hakubali kabisa. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, lakini pia hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa mkitufuatilia, hakikisha unaungana na sisi kwa bonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kudondosha maoni yako. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people.
This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kama ni uchawi, Sonia akabahatisha uchawi, maana kwa sasa ile cheni ambayo Baba Karobo aliweza kuipoteza, basi hiyo inakwenda kusababisha mambo yaweze kuwa mabaya zaidi. Hapa namaanisha kwamba Karobo lazima aingie kwenye mtego, Baba Karobo lazima aingie kwenye mtego. Wote wale ambao Sonia ameweza kuchana zile picha zao, basi hapo ameweza kuwakamata. Lakini kumbuka bado Karobo ndio hivyo tena, ile cheni ndio ilitakiwa iweze kumsaidia, lakini ilipotea. Ukiachana hayo, msaada mwingine mkubwa ulikuwa ni Kisoda. Kisoda nguvu zake hazipo, lakini pia yote kwa yote bado kuna kazi kubwa sana. Sasa je, ni kipi ambacho kitakachokwenda kutokea? Lakini pia msaada wake ni upi ambao utakuwa ni msaada mkubwa? Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kikubwa na cha msingi zaidi, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi nikuombe bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi moja kwa moja niweze kukualika. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikukaribishe tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha yale matukio makubwa na mazuri zaidi ambayo yanayokwenda kutokea katika hatua inayofuata. Kama tulivyotazama hatua zilizopita, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Baba Karobo aliweza kupewa cheni na yule kibelenge ili iweze kumsaidia, lakini akaweza kuipoteza. Lakini hii yote katika ile uchambuzi uliopita nilikujuza kwamba kupitia ile cheni kupotea, basi Mama Karobo anakwenda kutengeneza dawa ambazo zitawakamata kweli kweli, na ni kweli kama ulivyoona zimeweza kuwakamata, wameweza kushtuka usingizini, kitu ambacho kitaleta shida kubwa sana ambayo nitakufahamisha katika hatua inayofuata, lakini pia nitakujuza hapo mbeleni ni kipi kinachokwenda kutokea. Cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha nisikilize kwa makini. Tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Baba Karobo alivyorejea kwa furaha kubwa sana wakati ule aliweza kufika na kuweza kumuita Karobo aweze kumpa zawadi, na zawadi yenyewe ilikuwa ni ya ile cheni. Kumbuka hakuambia kabisa kwamba ile cheni ilikuwa ni ya kinga. Aliamua kutulia tu kwa sababu huu ni mzazi, kwa hivyo anajua kila kitu. Kwa hivyo yote kwa yote mambo ni mapya kabisa, lakini tumeweza kwenda katika hatua hii, tumeweza kutazama. Sasa katika pointi nyingine ambayo tumeweza kuiona, ambao ni sini ambayo kidogo imeleta mkanganyiko sana, ni sini, kabla tujazungumzia zingine zote, ilikuwa ni sini ya Baba Karobo alipopigiwa simu na mama yake na kuambiwa kwamba yeye sio mama yake mzazi. Sasa wewe ukawa unajiuliza kwamba mama yake huyo ni upi, na kukumbusha kwamba kwa wale watu ambao wametazama kuanzia episode ya 13, 12, 14, mama yake tunamkumbuka. Tukumbuka kabisa mama yake alitoka kijijini kule akaja kuja kumsaidia Baba Karobo, lakini baadaye ikabidi aweze kuchinjwa. Inabidi Baba Karobo ili kusudi aweze kupona aweze kumchinja mama yake, kitu ambacho alikipinga na kukikataa sana. Tukumbuka kabisa kipindi hicho watu kama kina Tini na Pasal ndio waliokuwepo, alikuwepo Tini pamoja na Pasal, hao ndio watu ambao walikuja kuweza kuhakikisha wanasimamia hilo swala. Baadaye Kisoda akaweza kutoa msaada mkubwa sana. Kwa hivyo kwa wale watu ambao walitazama episode za nyuma kabisa za 13, 12, bila shaka huyu mama wanamjua. Sasa tunapokuja kwenye hili tukio rasmi linaunganisha wazi kwamba yale yote maono au mawazo ambayo yalikuwa kimjia Baba Karobo kwamba akihisi kwamba huyu hatujazaliwa tumbo moja, mbona yupo hivi na roho mbaya kweli kweli, kumbe huyu ambaye ni Kizibo yeye anaujua ukweli mapema kabisa, aliweza kuelezwa. Na nahisi alielezwa ukweli mapema kwa sababu moja, kwa sababu yule ni mama yake halisi, kwa hivyo aliweza kumjuza ukweli. Kwa hivyo hiyo ndio ukweli kwamba Baba Karobo sio ndugu kabisa. Sasa hii inakuwaje? Hii cha kwanza inakwenda kumletea ujasiri Baba Karobo aweze kutokuwa na huruma kabisa, kwa sababu kaujua ukweli. Kwa hivyo ukweli amepojua, hii inakuja kumletea waweze kuwa wazi na namna aweze kuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo mambo yapo kama hivyo. Ukiachana hayo yote ni kwamba kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa, basi kama tumeweza kuona ni kwamba Hali itakuwa hiyo, lakini pia Baba Karobo atakwenda kuwa tofauti kabisa. Lakini pia maisha ya Kizibo yanakwenda kuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Hii inakwenda kuleta picha nyingine kabisa ambao tutamuona akihangaika sana. Kama tulivyoona, tuliweza kuona wakati wakiongea na wakati huyu ambaye ni Kizibo akiongea na Kisuzio aliweza kumalizana kabisa akisema kwamba anamtumia hela, kisha kuweza kumkatia simu na kumblock kabisa wasiweze kuwasiliana kabisa. Kwa hivyo hao ndio maisha ambayo yanayokuja kutokea. Kwa hivyo hii ndio picha halisi. Lakini pia ukija kutazama ni kwamba kuna sini nyingine ambayo tuliweza kuona Fasheni alipokuwa akimuelezea Nasra kwamba kuhusiana na namna ambavyo Rufa inahitajika aweze kumsaidia, basi katika hatua inayofuata atamsaidia ili kusudi kuonyesha tu wazi kwamba ni ushikaji na nini, japo itakuwa ni noma kweli kweli. Sasa kitu kingine ambacho ni cha kitofauti tuweza kukiona ni kwamba kuna yule rafiki yake na Mr. Lahasa, Mr. Lahasa. Yule rafiki yake bana katokea kumuelewa Lemi na ndio maana anahitaji kuweza kuongea naye. Sasa Lemi kashtuka, kaona hapa ni hatari, ndio maana akafikiria sana, japo kwa sasa Lemi hataki kabisa hayo mambo kutokana na hali halisi ambao au hali ambao anaopitia kwa sasa. Lakini yote kwa yote ni kwamba lengo zima ni kuweza kuleta burudani na nini, kuweza kutoa mafundisho. Sasa tuje katika sini ya mwisho ambayo tumeweza kuiona, ambapo hapa nitakufahamisha vitu vingi kweli kweli kama nilivyokujuza. Hakikisha tu cha msingi unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia sana. Lakini pia swali langu ni je, unamkumbuka mama yake na baba Karobo? Mama yake na baba Karobo kama unamjua nijuze hapo kwenye comment. Ulimuona katika episode ya ngapi? Hiyo ndio itakuwa challenge yangu. Sasa mama Karobo, huyu mama Karobo ambaye ni Sonia ameweza kuchoma pale. Sasa je, haya mauchawi kayatoa wapi? Kapata mganga mpya. Mganga huyu ni yupi? Kaamua kutafuta mganga mwingine kabisa ambaye ataweza kumsaidia. Kwa hivyo kaamua atengeneze pale namna gani, aweze kuona namna gani itakavyokuwa, lakini mwisho wa siku hapo ni hatari zaidi kwa sababu kuna watu ambao wanamsaidia Baba Karobo ambao ni Kibelenge pamoja na wale wengine. Kwa hivyo hapo sidhani kama atatoboa. Katika hatua inayofuata tutapata kuona akihangaika sana, lakini mwisho wa siku msaada utatokea. Kumbuka Omari bado ana nguvu ambazo zinasaidia pakubwa sana. Kwa hivyo msaada utatokea, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kikubwa ni kuweza kuleta burudani. Hii ni moja kati ya movie nzuri sana ambayo imeweza kufika episode nyingi sana na imetokea kupendwa. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiipenda, shout nyingi sana, endelea kufuatilia, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Basi nichukue nafasi hii niweze kukuaga, tukutane katika hatua inayofuata. Asante kwa kuwa na mimi, chao. Kama ni uchawi, Sonia akabahatisha uchawi, maana kwa sasa ile cheni ambayo Baba Karobo aliweza kuipoteza, basi hiyo inakwenda kusababisha mambo yaweze kuwa mabaya zaidi. Hapa namaanisha kwamba Karobo lazima aingie kwenye mtego, Baba Karobo lazima aingie kwenye mtego. Wote wale ambao Sonia ameweza kuchana zile picha zao, basi hapo ameweza kuwakamata. Lakini kumbuka bado Karobo ndio hivyo tena, ile cheni ndio ilitakiwa iweze kumsaidia, lakini ilipotea. Ukiachana hayo, msaada mwingine mkubwa ulikuwa ni Kisoda. Kisoda nguvu zake hazipo, lakini pia yote kwa yote bado kuna kazi kubwa sana. Sasa je, ni kipi ambacho kitakachokwenda kutokea? Lakini pia msaada wake ni upi ambao utakuwa ni msaada mkubwa? Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kikubwa na cha msingi zaidi, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi nikuombe bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi moja kwa moja niweze kukualika. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha niukaribishe tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha yale matukio makubwa na mazuri zaidi ambayo yanayokwenda kutokea katika hatua inayofuata. Kama tulivyotazama hatua zilizopita, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Baba Karobo aliweza kupewa cheni na yule Kibelenge ili iweze kumsaidia, lakini akaweza kuipoteza. Lakini hii yote katika ile uchambuzi uliopita nilikujuza kwamba kupitia ile cheni kupotea, basi Mama Karobo anakwenda kutengeneza dawa ambazo zitawakamata kweli kweli, na ni kweli kama ulivyoona zimeweza kuwakamata, wameweza kushtuka usingizini, kitu ambacho kitaleta shida kubwa sana ambayo nitakufahamisha katika hatua inayofuata, lakini pia nitakujuza hapo mbeleni ni kipi kinachokwenda kutokea. Cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha nisikilize kwa makini. Tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Baba Karobo alivyorejea kwa furaha kubwa sana wakati ule aliweza kufika na kuweza kumuita Karobo aweze kumpa zawadi, na zawadi yenyewe ilikuwa ni ya ile cheni. Kumbuka hakuambia kabisa kwamba ile